Hata kujacha asubuhi asubuhi, Eriki, Eriki. Ah, nimechoka kama nini yani. Ah, mambo mengine bwana yani. Haya, Eriki anaingia huyo kama hivyo kama hivyo. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, yani mtoto wewe.
Ah, bwana baba.
Kwani unalala mwanangu?
Mlikuwa mnachomekea vitu vyangu. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo. Shikamoo kaka Samuel.
Raba, mbona leo umebadilika?
Leo mmebadilika na mambo yangu fulani nataka nikayafanye baadaye baadaye hivi.
Ah, mwanangu umependeza leo nakwambia.
Umependeza eh?
Umetilia tai, koti.
Umeona eh?
Mbona leo siku ya tofauti?
Umeona lakini kitu cha chini hicho yani
Raba mtoni.
wewe acha.
We mtoto wewe unapenda kulala kweli we mtoto wewe.
Napenda kulala kwa sababu gani? Sikuna wafanya kazi wengi katika hii nyumba yetu. Wafanye kazi sisi tukalale.
Pamoja na hayo mwanangu, na wewe ufanye kazi. Na wewe unatakiwa kufanya kazi mwanangu.
Haya, leta kazi. Leta kazi.
Mama wapangie kazi.
Mwanangu Samueli, chukua jembe, chukua kwanja.
Na mama.
Mnakwenda shamba ambalo linaitwa Kingwe. Ndio.
Tena haraka haraka.
Yaani mimi nashangaa kwenda kulima saa hizi jamani. Ah.
Yaani mtoto wewe.
Mimi bwana nimechoka mimi yani. Ah. Yaani hiyo basi tu nifanyeje? Ha? Naam kaka. Ah.
Chukua mwanangu. Chukua.
Ah.
Usipende uvivu.
Hicho kijembe jamani. Ehe.
Tunataka muende shambani mkafanye kazi. Hatutaki kukaa hapa. Umenielewa?
Tukalime.
Mkalime.
Ah. Lakini sasa
Ha? Mbona unaweka chini?
baba na mama mimi leo nina jambo langu nataka niwaambie, pamoja na kakaangu Samueli.
Sawa sawa. Sema tu mwanangu.
Sikiliza baba na mama, nasema hivi, nataka mnipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia niende nikaitumie huko mbali. Sawa?
Mwanangu, wajua utaacha moyo wangu huo unahamahama. Sasa utaniua.
Usihame, usihame, moyo utulie hapo hapo.
Utaniua wajua.
Nitakuwa kwa sababu gani?
Mwanangu, siku zote mali yote hii ni yako.
Ndiyo ni ya kwangu, lakini
Leo unataka mwanangu tukupe mali wewe? Eti mama, hebu mwambie huyu.
Huyu mwanangu ataniua na pressure.
wala usife na presha mama, nitakutoa kimaisha we mama, nikienda huko mbali, nchi za mbali huko.
Samueli, leta maji. Leta maji, leta maji, leta maji.
Naona mamako atakakufa na
Mama usife mama wewe, nitakuletea vitu vizuri mama. Mama waangushwa na nini mama? Nitakuletea vitu vizuri.
sasa mama. Hebu acha, nenda kalete lile donge nono lile, kalete tumkabidhi huyu mtoto. Nenda kule ndani kalete. Pale mvunguni pale. Nyanyua godoro, toa pale.
Kaletee.
Lete tumpe.
Lakini
Samueli mwanangu, twende
Lete tumpe.
baba, sina sehemu yangu lakini ya mali katika hii nyumba.
nsindikize.
Mwanangu, sehemu yako unayo, lakini mwanangu bado sijafa.
Wala hamtakufa na leo nyie, nipeni changu.
Au unataka?
Oh, nipeni changu.
Hapana.
Hamfi na leo.
Mwanangu, mimi bado sijafa mwanangu, bado niko hai.
Wala hamtakufa mie, nipeni changu. Leta fedha hizo, leta.
Baba Samueli, mzigo ndio huu hapa.
Lete.
Safi sana. Naenda zangu huko nchi ya mbali.
Sawa sawa, zimekamilika. Haya mwanangu, chukua kilicho chako.
Asante sana, nimechukua kilichokuwa changu.
Chukua mwanangu.
Ngoja niangalie. Oh, safi sana. Sasa muda umefika. Mimi nawaacha wazazi wangu, baba na mama na kaka yangu Samueli, naenda zangu huko nchi ya mbali. Maisha yataninyokea tu, msiwe na wasiwasi.
Samueli.
Aha, alafu wewe Samueli unachanganyikiwa mpaka unaniita jina lako eh.
We Eric, unaenda wapi? Umenivuruga wewe.
Lazima uvurugikiwe. Nakwambia hivi, utalima mpaka utazeeka. Ngoja mimi niende zangu huko nchi za mbali.
Mwache aende, mwache aende, mwache.
Naenda kutumikia fedha yangu nchi za mbali huko.
Eriki, Eriki mwanangu.
Na mama.
Mwanangu,
Mama
We mwanamke.
usiende huko nchi za mbali.
rudi mama.
Wewe usiwe na wasiwasi mama.
Unaniumiza moyo wangu.
Bwana, hebu rudi, umechanganyikiwa mpaka viatu unavua huku.
Mama, nitakuletea vitenge, utaachana na vigauni hivyo mama.
Rudi.
Mwanangu Eriki, haya mwanamke.
Shauri yako.
Acha mama, unachanganyikiwa viatu unaacha. Hebu acha. Twende, mwache aende.
Hebu vaa mke wangu twende, usije ukafa kabla ya wakati wako. Twende.
Eric mwanangu, nenda shambani, Mungu atakubariki.
Mwache aende.
Nenda shambani mwanangu.
Nenda tu mwanangu ukalime. Mke wangu, watoto watatuua hawa, hebu twende.
Sasa ngoja niwahi kazini maana ninachelewa. Naona muda wangu umeshafika. Ngoja niwahi kazini. Ngoja niwahi kazini ili nikaweke vizuri na wateja wangu wakija wanikute niko tayari nishafika katika kazi yangu. Ngoja niweke mambo sawa hapa.
Poa kweli, yani sijazoea hivi kuwakuta hivi.
Yaani hapa lazima nijikoleze mapafyumu. Lazima nijipulize mapafyumu ili kusudi yani nikifika changanyikiwe. Yaani lazima yani hapa lazima mtu yani hapa yani atakayechaguliwa ni mimi. Yani wewe mwanamume atakayeingia kwenye 18 zangu atakoma mwenyewe yani. Maana yani hivyo hey, yani acha watakoma wenyewe yani. Yani hapa abanduki mwanamume hapa. Hapa mwanamume abanduki hapa. Jamani, habari zenu?
Ajidai huyu naye.
Safi mambo. Muwazima.
Basi mwenyewe ajiona kapendeza.
Karibu dada Jennifer. Karibu.
Asante.
Nikusaidie kinywaji gani?
Mtulia kwanza.
Hiyo ndio kazi yenu tu, kuja kuweka kukaa tu hapa, hamnunui kitu chochote. Mmefuata nini hapa?
Bibi hayakuhusu eh?
Tumekuweka mjini. Mimi ndio Eric Mapesa. Nimepewa hela ziko hapa na baba yangu. Sasa naenda kuzitumikia huko nchi ya mbali. Nimetoka baya kwa mafutaha. Sasa naelekea Amazoni nikafanye vitu vyangu. Leo watantambua huko. Lazima wajue Kibosile kaingia. Mimi ndio Eric Mapesa mwenyewe. Iba leo mbona sisikii mziki? Iba ikoje hii? Eh? Iba haijachangamka jamani. Kule kwa mafuta tu wenyewe wanaimba kila saa ni inde inde inde, lakini hapa hamna hata mziki jamani. Ah, huku siko huku jamani.
Yapitie kwa waganga,
Woyo.
badilisha hiyo tabia
Iyo iyo.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga,
Umeona eh? Mambo hayo ya Amazoni. Alafu we dada wewe.
badilisha hiyo tabia Pesa zako patia kina dada watafuta jina.
Woyo. Mississippi hiyo. Haya, tulia kidogo. Tuliza kidogo studio. Cha, oyo. Chezea mimi Eric Mapesa.
Karibu kaka Eric.
Asante. Nikae wapi hapa?
Hapa hapa karibu.
Maana naona nimezungukwa na warembo. Unanikalisha eh? Alafu wewe.
Nipo kwa ajili yako.
Umeona eh? Kabla sijasema umesema.
Na nikasema.
Chezea.
Karibu, karibu.
Asante.
Haya, nikusaidie.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Frida.
Unaitwa Frida.
Ndiyo, ndiyo.
Hey, umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Una watoto?
Ndiyo, ninao.
Sasa kwa vile umeolewa, kuanzia sasa mimi sikuiti tena Frida.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nitakuita Mama Kimbo.
Mama Kimbo.
Mama Kimbo eh.
Hata mimi nimelifurahia sana hilo jina.
Umelipenda eh?
Nimelipenda hilo jina.
Sawa Mama Kimbo.
Sawa.
Niletee kile kikali cha mwisho kile.
Sawa.
Maana tayari nishashtua huko.
Haya.
Sawa eh? Yaani huku huku. Hebu kidogo. Kila siku nini na nini. Wayo ha he ha hu Kila siku mwana.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa
Warembo, ka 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 ka.
Kila kitu
Wewe. Leo lazima watu wachangamke hapa.
Oh.
Ehe. We mrembo unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Janeti.
Unaitwa Janeti eh?
Unaniona?
Nimekuona mrembo.
Uniona?
Embo kaa. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarafina.
Sarafina eh? Sarafina uko vizuri. Kakae pale, kakae pale. Ehe, na wewe kipotabo. Unaitwa nani wewe? Tumia mic.
Naitwa Jenifa.
Unaitwa Jenifa.
Eh.
Umeolewa?
Hata sijaolewa wala hata sina mume.
Eh.
Eh.
Basi yani uko vizuri. Sasa Mama Kimbo, tembeza tembeza hapa, piga round hapa, watu wanye wafurahie. Piga round hapa. Piga round, twende twende, tembeza tembeza. Tembeza hapa, watu wanywe hapa wafurahie. Leo kazi moja tu. Wewe usio na wasiwasi. Hapa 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 kuna bomu. Kuna bomu hapa.
upatia kina dada watafuta jina ama vipi?
Sikiliza, sikiliza. Wewe.
Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi?
Wewe. Kunywa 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 kunywa. Kunywa.
Wake za watu utongoza imejulikana, jihadari utaishia shimo la tewa.
Kunywa kunywa kunywa. Nimesema hivi. Ponda mali.
Wake za watu utongoza imejulikana, jihadari utaishia shimo la tewa.
Lakini matajiri huwa hawafi. Sawa eh? Mama Kimbo nini Mama Kimbo? Haya, weka weka hapo. Sasa mbona naona kama kila mtu anamwangalia mwenzake vibaya? Kuna nini hapa? Mbona mnaangaliana vibaya? Mnamuonea mwenzenu wivu au? Shida nini hapa? Mimi naomba kuuliza. Shida nini?
Shida ni pesa, shida ni pesa.
Shida pesa.
Shida nini?
Shida pesa.
Shida pesa, shida pesa.
Haya, pesa zipo.
Shida pesa, shida pesa, shida pesa.
Tulia, tulia, tulia. Kamata, kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti usio na wasiwasi. Alafu na wewe, alafu lakini wewe oya, kamata, kaa kwenye kiti, haikuhusu.
Mimi niongeze bwana, usinipe.
Utalipukiwa, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitaondoka na wewe. Kamata, alafu kaa kwenye kiti. Wala msiwe na wasiwasi hapa, kila kitu kitaenda kama jinsi kilivyo. Sawa eh? Kunywa, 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 kunywa. Kunywa. Haya.
Eric kasema tunywe leo, tunywe.
Kunywa. Alafu mcheze, cheza.
Maringo kaka
Unajua mimi nimeanzia huko mbali huko.
Ethan Blumba, Afrika kabisa.
Kwa hiyo saizi hapa sielewi. Umesikia eh? Nasikia joto alafu hata sielewi. Ngoja atabeba huyu kipota atabeba huyu.
Yani hapa hapo ni mtu hapa.
Nasikia? Kalewa huyu.
Hapa hapo ni mtu hapa.
Hajalewa bwana.
Kalewa.
Bwana hajalewa huyu. Sasa Mama Kimbo, nataka kuondoka. Nataka niende zangu huko.
Ndio.
Unanidai shilingi ngapi?
Nakudai 100,000.
100,000.
Ndio.
Mbona hela ndogo sana hiyo? 100,000 eh? Sasa kamata hii laki, alafu hii laki nyingine hii nakupa ya kwako hii.
Asante.
Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi hapa hela zimeisha. Lakini nimebakiwa na shilingi hii 500 tu.
Ndio. Sawa,
Sawa
Jumapili utapata nyingine.
sawa, sawa.
eh? Kwa hiyo sasa warembo tutaonana baadaye.
Ha.
Ila sasa tunaondoka na wewe.
Naondoka na mimi. Unaondoka na mimi.
Wewe mbona sielewi?
Wewe. Kwani umechaguliwa wewe? Hebu niondokeni.
Kwani koti langu liko wapi bwana?
Kanichagua mimi, ondokeni, ondokeni.
Sasa nasema hivi.
Ondokeni.
Kwani tumemaliza hapa? Hatujamaliza, hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Te mzungu, oh, oh.
Lete lete lete.
Mlete mzungu, ah, ah. Mlete mzungu, ah, ah.
Shamba langu sijafika shambani kitambo sana.
Yeah,
Kwa hiyo ngoja niangalie angalie mifugo na shamba langu hapo.
Wataleta nyingine bwana, mimi naona tabu hivi, wataleta zipo wanakuja nazo.
Niko peke yangu mabondeni, natazama juu. Baba kila nikiwaza. Yani nilipewa pesa na wazazi wangu, nikaenda nikazitumia vibaya.
Kwa uasherati, kwa kunywa mapombe. Matokeo yake nimebaki sina hata kitu. Nasikia njaa, na njaa ya siku 3 sijala. Sasa nitafanyaje? Wale warembo wote kila anayempigia simu haipatikani kwa sasa. Yaani jamani, dunia hii, dunia imenifunza mimi. Sasa nitafanyaje mimi? Ngoja nikajaribishe hapa. Shikamoo baba.
Marahaba kijana.
Shikamoo baba.
Marahaba, nikusaidia nini kijana?
Baba, mimi na njaa.
Una njaa? Mimi sina cha kukupatia ila kuna kazi.
Jamani, sijala siku 3 baba.
Itabidi ufanye kazi ili upate chakula.
Haya, una kazi?
Ndiyo, zipo za kutosha.
Haya, naomba nifanye. Alafu nikimaliza utanipa eh?
Nitakupatia. Unaweza kufanya kazi kijana?
Naweza.
Mbona kama unaonekana umelegea legea?
Nitaweza.
Njoo nipatie kazi.
Sawa.
Umeona hili shamba hapa?
Liko wapi? Hili.
Hili hapa.
Hili ehe.
Ndio. Unahitaji kulima ili uweze kupata chakula, na hawa mifugo wangu uwapatie
Yaani ili shamba nilime mpaka kule?
kabisa, umalize.
Nitalima.
Na hawa mifugo wanahitaji kufanyiwa usafi na kupewa chakula.
Hawa hapa. Mimi mbona naogopa manguruwe mimi, lakini nitafanya.
Itabidi ufanye ili niweze kukulipa.
Sawa. Aya, nitafanya. Lakini mimi sina jembe.
Jembe nitakupatia.
Aya, nipe jembe. Yaani mimi nimepewa hela na wazazi wangu, saizi nimekuwa maskini, yani sijui hata nitafanyaje. Manguruwe yenyewe yananuka kama nini. Nyumbani kwetu nimekimbia shamba. Ha, huku tena naja. Haya, nipe.
Kijana, jembe hili hapa. Utakapomaliza tutalipana.
Utanilipa eh?
Ndio.
Nitalima vizuri ili unipe.
Haya.
Yaani mimi mpaka namkumbuka mamangu, mimi siwezi kulima jishamba lote ili mimi nilime, mimi siwezi kulima mimi. Jamani, ngoja labda niende kwenye nguruwe, labda nitaweza kule kwenye nguruwe. Yaani manguruwe yenyewe, mbona manguruwe? Sasa manguruwe mbona ako hivi, mimi nitayaweza? Alafu haya manguruwe, alafu nyie manguruwe nitawachapa. Sijui niafanyeje haya manguruwe. Alafu ili nguruwe ili sasa mbona natamani hata nile hiki chakula cha nguruwe. Hebu angalia manguruwe haya mimi. Sasa ile nguruwe lina mimacho uliona. Sasa mimi jamani, mimi ngoja tu niondoke. Nitarudi kule nyumbani kwa baba yangu na mama yangu. Nimwambie baba hivi, baba, mimi mtoto wako ambaye sisikii, tena mtoto wako mdogo wa mwisho, lakini nimechukua hela nikaenda kutapanya huko. Miaka yote niliyokaa hakuna hata kitu nilichopata. Sana sana nimerudi hivi nilivyo. Nimwambie baba hivi, kwa sababu nyumbani kwa baba yangu kuna chakula tele, watu wanakula na wanasaza, wanakunywa na wanabakisha vinywaji. Kwa hiyo nitamwambia asinifanye tena kama mtoto, bali anifanye kama mmoja wa wafanyakazi wake, kwa sababu nimekosa mbele za Mungu na mbele za wazazi wangu. Kwa hiyo ngoja tu mimi nirudi niende zangu, manake mimi hata haya manguruwe yani kwa kweli ngoja tu nirudi. Yani manguruwe haya sijui yakoje sasa hivi, sijui likoje. Alafu manguruwe yakoje haya, yaone vile mimi mbona tu nirudi zangu niende nikaombe msamaha kwa wazazi wangu, niambie kwamba nimekosa. Ngoja nirudi nikaombe msamaha.
Mke wangu,
Ndiyo mume wangu.
nimemkumbuka mwanangu sana. Yaani nimemkumbuka sijui mzima, sijui vipi.
Yani mimi tumbo linafanya kunikata. Unajua tena uzazi ni ngondo.
Yaani kwa kweli nimemkumbuka mwanangu sana sana. Silali usiku namuota, naota mara yuko hivi. Yaani sielewi kwa kweli.
Lakini mimi niliacha kuambia tu kwamba kila siku silali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mungu ni mwema.
Ni miaka mingi sana mtoto wetu ameenda. Ni miaka mingi sana, lakini Mungu ni mwema.
Ndiyo.
Naamini huko aliko Mungu anamlinda tu.
Mungu atajibu tu mume wangu.
Huko aliko Mungu anamlinda.
Ndio maana naona mimi sina raha siku zote.
Sasa mke wangu, we andaa, mimi ngoja nimwambie mfanyakazi afanye usafi.
Nenda kapike jikoni.
We nenda jikoni.
Asante sana mume wangu.
Mwakipesile, Mwakipesile, njoo. Uko wapi? Sasa Nataka ufanye usafi eneo lote hili hili. Nataka ufanye usafi. Hapana, we saa nyingine wewe sikuelewi elewi. Unafanya kazi unategea.
Sawa mzee, ngoja nifanye basi.
Naomba eneo lote hili utafyeka mpaka huku, maeneo yote haya fanya kazi. Tena nakusimamia mwenyewe, leo siondoki.
Narudi, narudi kutoka mbali.
Fanya kazi, fanya kazi. Fanya kazi.
Bwana unisaidie.
Hebu mbona kama mwanangu yule anakuja?
Sasa narudi,
Yule si mwanangu Eliki yule.
Ndiye Eriki.
narudi. Baba, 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 nimepata tabu mimi baba.
Mwanangu, mwanangu.
Baba nisamehe baba.
Mwanangu nimekusamehe.
Baba nimepata tabu mimi baba. Oh, baba nisamehe.
Mwanangu, pole mwanangu.
Baba nisamehe na Mungu anisamehe baba.
Nimekusamehe mwanangu.
Yaani mimi nimepata tabu baba mimi. Baba nimepata tabu.
Mama Eliki,
Mamangu yuko wapi?
mke wangu, njoo, mtoto wetu amerudi.
Narudi.
Njoo, njoo, njoo.
Mama, mamangu mama. Mama nimepata tabu mimi mama.
Hebu mpokee ili, mpokee, mpokee, mpokee.
Mama nisamehe. Mama nisamehe mimi mama.
Karibu mwanangu, karibu, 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 karibu.
Mama nimekosa mimi. Nimekosa. Nisamehe mama.
Tumekusamehe mwanangu, tumekusamehe.
Mwanangu, mwanangu,
Kaa, kaa, kaa.
Na mama.
Haya, weka hapa.
umeenda na suti,
Mama nimerudi hivi mama.
umeenda umekonda kama rula.
Nimetapanya. Hela zote zimeliwa mama, nimerudi hivi mimi mama.
Mwanangu jamani, haya hebu kaa, haya kaa, kaa, kaa mwanangu,
Mama, kilichonipata huko mama. Mama, ngoja nikuambie kwanza kilichonipata.
Ndiyo mwanangu.
Hela zote nimetumia na makahaba, nimelewa mimi.
jamani,
Baada ya hapo zimeniishia. Mama, mimi nimekula na nguruwe mimi mama, mama mimi.
mwanangu nguruwe.
Basi mwanangu, basi, basi.
Oh.
Lakini naomba wazazi wangu mnisamehe mama.
Kaa, kaa. Hakuna shida.
Sitarudia tena. Naomba Mungu mbinguni anisamehe. Mungu anisamehe.
Mwanangu, hapana, hapana mwanangu.
Alafu na nyie mnisamehe.
Tumekusamehe.
Alafu msinifanye tena kuwa mtoto.
Tumekusamehe. Tumekusamehe. Tumekusamehe.
Mnifanye mimi kuwa mfanyakazi. Tusifai kuwa mtoto.
Mwanangu, hapana, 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 hapana.
Mama ni
Mwakipesile, nasema hivi, kalete vazi zuri tumvalishe, kalete viatu na ulete pete tumvalishe mwanangu.
nasikia njaa mama.
Alikuwa amekufa amefufuka.
Sijala siku tatu mimi.
Lingine nisikilize, halafu uandae yule ndama aliyenona, mtuchinje watu wote wale.
Anaandaa.
Alika watu wote waje hapa. Mwanangu ameonekana. Pole mwanangu, pole mwanangu, pole.
Sawa baba yangu. Baba nashukuru.
Mimi ninashukuru sana, mwanangu amerudi aliyepotea jamani. Raha iliyoje jamani.
Ni kweli.
Lakini mmenisamehe.
Ha.
Asante. Asante sana.
Vaa mwanangu pendeze. Leo ni chereko chereko jamani. Mimi nina furaha jamani. Mtoto wangu amerudi Eriki jamani. Ha! Minono italiwa.
Habari ya mwana mpotevu, habari ya mwana mpotevu.
Leo.
Sawa mwanangu, furahi hapa kwenu. Karibuni jamani.
Mwanangu amerudi. Mwanangu amerudi. Furaha iliyoje.
Mwanangu jamani.
Baba.
Alipokwisha kutumia vyote, tabu na njaa ndipo vilimpata.
Samueli, habari za shamba?
Habari za shamba ni nzuri. Kuna nini leo pale nyumbani?
Hebu lete nikupokee kwanza. Nyumbani kuna sherehe kubwa sana.
Sherehe
Sherehe kubwa sana.
ya nini?
Mdogo wako Eric aliyekuwa amepotea miaka mingi amerudi.
Heriki
Eric amerudi.
amerudi.
Amerudi nyumbani. Hivyo sikiliza nikwambie.
Nisikilize nini?
Sikiliza nikwambie. Baba yako amemvalisha vazi lililo bora, viatu na pete. Halafu amemchinjia yule ndama aliyenona.
Jamani, baba huyu.
Hivyo kuna sherehe kubwa sana. Samueli, twende, karibu. Twende.
Siendi.
Twende Samueli. Samueli, twende.
Siendi.
Baba, baba, Samueli amerudi kutoka shamba. Amenikuta akaniambia kuna nini? Nikamwambia kuna sherehe. Akasema sherehe gani? Asema nimemwambia mdogo wako Eric alikuwa amepotea miaka mingi. Amerudi, amesema mimi siingii. Kwa hiyo baba twende.
Mwanangu, mwanangu kipenzi, mwanangu.
Baba, ishia hapo hapo, unisogelee. Mwanangu nini?
Nini mwanangu?
Nimekutumikia kwa muda gani baba?
Sawa, siku nyingi sana.
Nimekutumikia kwa miaka mingi na sijakosa amri yoyote juu yako.
Sawa, ni kweli mwanangu.
Mbona mimi hukunichinjia mwanambuzi nikala na marafiki zangu?
Mwanangu,
Isipokuwa mwanao huyo ameenda kula na makahaba huko, amerudi umemchinjia mbuzi aliyenona. Siingii ndani baba. Baba umenikwaza babangu.
naomba unisikilize mwanangu.
Siingi.
Siku zote nilikuwa na wewe, ninachokula na wewe unakula, mali nilizo nazo na wewe mwanangu ni zakawa kwako.
Ndio baba.
Lakini ndugu yako huyu alikuwa amekufa, amefufuka, alikuwa amepotea, ameonekana. Mwanangu, ninakuomba twende tukafurahi pamoja na ndugu yako. Twende mwanangu. Ah.
Oyo, Jamani, kaka yangu huyo kaka.
Eriki mdogo wangu.
Kaka nimerudi kaka.
Oh!
Kaka nimerudi. Kaka yangu nimerudi mimi.
Eriki, karibu nyumbani tena.
Asante kaka yangu.
Karibu mdogo wangu.
Nitaenda shamba sasa kaka na wewe.
Hakika umekuwa mtoto mtiifu Eriki.
Nitaenda shamba kaka.
Tazama na yule nduguye, tazama na yule nduguye.
Tuwashangilie, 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 tuwashangilie.
Piga kelele.